Ifuatayo ni historia fupi ya marehemu Profesa Honest Prosper Ngowi. Kwa ufupi, Honest Prosper Ngowi ni profesa mshiriki wa uchumi, lakini pia ni mtafiti na mshauri katika masuala ya uchumi na biashara katika Chuo Kikuu Mzumbe. Amefanya tafiti na ushauri kwa ujumla katika maeneo ya uchumi na biashara, ikiwa ni pamoja na uchumi mkubwa na mdogo, yani macro and microeconomics, biashara ya kimataifa, uwekezaji, ujasiriamali, sekta zisizo rasmi, ubinafsishaji, ushirikiano kibinafsi na wa umma, usimamizi wa miradi, uchumi katika ushirikiano wa kikanda, usimamizi wa fedha za umma, umaskini, mdororo wa kifedha, yani uchumi wa dunia, mapinduzi ya nne ya viwanda, mtizamo wa uchumi kwenye uviko 19 na masuala mengine mengi. Profesa Ngowi alikuwa na mitandao mipana ya kielimu katika zaidi ya nchi 20 zikiwemo Norway, Uingereza, India, Senegal, Kenya, Uganda, Ethiopia, Zambia, South Africa, Swaziland, Malawi, Marekani, Sweden, Denmark, Canada, Rwanda, Burundi, Ghana na nyinginezo. Profesa Ngowi alikuwa mjumbe wa bodi mbalimbali za nje na ndani ya nchi kama vile United Nations Conference on Trade and Development, UNCTAD, Organization for Social Science Research in Africa, Ethiopia, Council for the Development of Social Science Research in Africa, Senegal, Norwegian Society for Business Administration, Norway, Agriculture Economists Society of Tanzania, Association of African Public Administration and Management, International Academy of African Business and Development, Lake Victoria Research Initiative. Lakini pia Profesa Ngowi alikuwa ni mhariri wa Development Southern Africa, Huria, Kenyan Business Administration, Education Research na mshiriki wa mijadala mbalimbali katika Benki ya Dunia, yani World Bank. Kuzaliwa. Marehemu Profesa Honest Prosper Ngowi alizaliwa tarehe 15 mwezi wa 9 mnamo mwaka 1967 huko Moshi katika mkoa wa Kilimanjaro. Elimu. Marehemu Profesa Honest Ngowi alianza elimu ya msingi katika shule ya msingi Mapinduzi mnamo mwaka 1977 hadi 1983 na kujiunga na elimu ya sekondari mnamo mwaka 1984 na kumaliza kidato cha 4 mwaka 1987 katika shule ya sekondari ya St. James Seminary iliyoko huko Moshi. Mnamo mwaka 1988 Profesa Ngowi alijiunga na kidato cha 5 pamoja na cha 6 katika shule ya St. James Seminary na kumaliza mnamo mwaka 1990. Marehemu Profesa Honest Ngowi alijiunga na Chuo cha Uongozi na Maendeleo Mzumbe IDM mwaka 1991 na kutunukiwa cheti cha stashahada ya juu ya uchumi na mipango tarehe 25 Novemba mwaka 1994. Mwaka 1995 hadi mwaka 1996 Profesa Ngowi alijiunga na Chuo Kikuu cha Telemark cha Norway kusomea lugha ya Kinorway na ustaarabu. Na sisi wote ni mashahidi wa tabia yake ya ustaarabu iliyotukuka. Profesa Ngowi alijiunga na elimu ya umahiri katika uchumi na usimamizi wa biashara katika usimamizi wa miradi huko Chuo Kikuu cha Agder nchini Norway kati ya mwaka 1996 hadi mwaka 1998. Mwaka 2010 marehemu alijiunga na Chuo Kikuu Huria Tanzania na kutunukiwa shahada ya juu ya uzamivu ya uchumi, yani Doctor of Philosophy PhD in Economics, ambapo alihitimu tarehe 29 Novemba mwaka 2014. Aidha, marehemu Profesa Honest Ngowi amehudhuria mafunzo mbalimbali ya masuala ya uchumi na biashara ndani na nje ya nchi. Ajira. Tarehe 20 Oktoba 1994 marehemu Profesa Honest Ngowi aliajiriwa na Chuo cha Uongozi na Maendeleo Mzumbe, yani IDM, kwa sasa kikijulikana kama Chuo Kikuu Mzumbe, kama mkufunzi msaidizi kwa mkataba wa kudumu.
Tarehe 1 Januari mwaka 1998 marehemu alipandishwa cheo kuwa mhadhiri msaidizi na kukitumikia cheo hicho hadi tarehe 20 Novemba mwaka 2002 ambapo marehemu alipandishwa cheo na kuwa mhadhiri. Mnamo tarehe 1 Julai mwaka 2006 marehemu alipandishwa cheo kuwa mhadhiri mwandamizi, cheo alichodumu nacho mpaka tarehe 1 Mei mwaka 2015 alipopandishwa tena cheo na kuwa profesa mshiriki hadi siku umauti unamkuta. Profesa Ngowi aliwahi kuwa mkuu wa idara ya kozi za muda mfupi, utafiti na ushauri kati ya mwaka 2014 mpaka mwaka 2018 katika Chuo Kikuu Mzumbe. Marehemu Profesa Honest Ngowi aliteuliwa kuwa rasi wa ndaki ya Dar es Salaam tarehe 1 Julai mwaka 2018, nafasi aliyoitumikia hadi umauti ulipomkuta. Nafasi za ujumbe wa bodi alizowahi kushika. Profesa Ngowi amefariki akiwa mjumbe wa bodi mbalimbali katika taasisi zifuatazo: Economic and Social Research Foundation, lakini pia alikuwa mjumbe wa bodi katika Envirocare kama makamu mwenyekiti wa bodi, lakini pia alikuwa mjumbe wa bodi katika Swiss Aid, alikuwa pia mjumbe wa bodi katika Equity Bank Tanzania, alikuwa pia mjumbe wa bodi Southern Agriculture Growth Corridor for Tanzania, lakini pia alikuwa mjumbe wa bodi katika National Entrepreneurship Development Committee member, lakini pia alikuwa mjumbe wa bodi katika Fair Competition Commission, yani FCC, lakini pia alikuwa mjumbe wa bodi huko Stellenbosch University. Lakini pia Profesa Ngowi amewahi kuwa mjumbe wa bodi zifuatazo: Tanzania Investment Center TIC kati ya mwaka 2013 mpaka mwaka 2016. Lakini pia alikuwa mjumbe wa bodi katika Foundation for Civil Society kati ya mwaka 2012 mpaka mwaka 2018. Kazi za utafiti na ushauri, research and consultants, ambazo Profesa Ngowi amezifanya. Profesa Ngowi alifanya kazi za utafiti na ushauri nyingi chuoni kwake Mzumbe na nje ya chuo. Tafiti hizo zimeleta sifa kubwa kwa chuo na hata nje ya chuo. Baadhi ya kazi hizo alizofanya katika maeneo ya kitaalamu ni kama zifuatayo. Alifanyia katika maeneo ya kitaalamu yafuatayo: Alifanya katika Foreign Direct Investment in Tanzania, lakini pia alifanya katika upangaji, utekelezaji na usimamizi wa miradi katika sekta mbalimbali kama vile sekta ya kilimo, sekta ya afya, uwekezaji na biashara. Lakini pia alifanya katika uchambuzi na tathmini mikakati na miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Lakini pia alifanya katika kuelekeza na kufundisha jinsi ya kutumia na kuchochea fursa za kimaendeleo na kupambana na changamoto za biashara na uchumi katika jamii na taifa kwa ujumla. Lakini pia alijengea uwezo asasi za kijamii na zisizo za kiserikali katika masuala asasi za kijamii na zisizo za kiserikali katika masuala ya kupambana na umaskini katika Tanzania. Lakini pia alifanya katika ushauri wa masuala ya tozo na kodi, yani taxation. Lakini pia alifanya katika ushauri wa masuala ya biashara ndogo ndogo na zile za kati, yani SMEs. Lakini pia alifanya katika ushauri wa kusapoti vyanzo mbalimbali vya mapato wa jamii na taifa kwa ujumla. Lakini pia alitoa mafunzo ya kutengeneza sera maalum katika maeneo mbalimbali ya kimaendeleo. Lakini pia alishiriki katika kufanya tathmini za maendeleo na ya miradi mbalimbali ya kimataifa, mfano ILO, Food and Agriculture Organization FAO, Korea International Cooperation Agency KOICA, USAID, NORAD, DANIDA, GIZ na kadhalika. Lakini pia alitoa mafunzo ya kuongeza ujuzi katika tafiti mbalimbali. Lakini pia alihudumu katika kutoa ushauri kwenye majadiliano ya biashara za kimataifa. Kuchaguliwa kwa ajili ya kufanya kazi maalum. Profesa Ngowi katika uhai wake amewahi kuteuliwa kufanya kazi mbalimbali ambazo ni maalum na taasisi mbalimbali. Amewahi kuwa mwenyekiti katika National Working Group Agriculture Sector Development Program. Lakini pia amewahi kufanya kazi maalum kama mjumbe wa kimataifa katika tume ya Multisectoral AIDS. Lakini pia amewahi kufanya kazi maalum kama mjumbe wa kimataifa katika African Institute for Capacity Development huko Nairobi, Kenya. Lakini pia amewahi Fanya kazi maalum kama mjumbe wa kimataifa katika tathmini ya Profesa Hernando de Soto's Property and Business Formalization Program, Mkurabita Diagnosis. Lakini pia amewahi kufanya kazi maalum kama mtahini wa nje, yani external examiner, katika vyuo vya ndani na nje ya nchi. Kwa mfano Northwest University cha South Africa, Makerere University cha Uganda, Tumaini University Iringa College Tanzania, Sokoine University of Agriculture SUA. Lakini pia amewahi kufanya kazi maalum kama mjumbe wa kikosi maalum cha Watanzania katika majadiliano ya soko la pamoja la Afrika Mashariki. Lakini pia amewahi kufanya kazi kama mjumbe maalum katika kikundi cha wataalamu katika mkutano wa mawaziri wa Afrika chini ya Umoja wa Afrika AU na UNDP. Machapisho. Katika uhai wake Profesa Ngowi aliweza kuandika machapisho zaidi ya 50 katika majarida mbalimbali ya kimataifa na kitaifa. Lakini pia Profesa Ngowi ameandika zaidi ya machapisho 1000 kwenye magazeti katika nyanja za uchumi na biashara. Kufundisha kwa vitendo. Profesa Ngowi alikuwa akipenda kufundisha masuala ya kitaaluma katika uchumi na biashara kwa vitendo. Kutimiza hili, marehemu alianzisha televisheni ya kimtandao iliyosajiliwa kwa jina la Ngowi TV. Pia Profesa Ngowi alianzisha kipindi kinachojulikana kama Uchumi na Biashara katika televisheni ya ITV kilichokuwa kikirushwa mara moja kila wiki, ambapo kupitia kipindi hicho aliongoza mijadala mbalimbali ya uchumi na biashara. Maisha ya utumishi wake. Marehemu Profesa Honest Prosper Ngowi alikuwa mwadilifu, mcheshi, mnyenyekevu na mwenye kujituma katika kazi zake. Profesa Ngowi katika maisha yake alikuwa mahiri sana pia katika lugha, kwani alikuwa akizungumza kwa ufasaha lugha takriban 6, ikiwemo lugha ya Kiingereza, Kinorway, Kiswahili, Kidanish, Kichaga na Kihaya. Kufariki. Marehemu Profesa Ngowi alifariki dunia siku ya Jumatatu tarehe 28 Machi mwaka 2022 katika ajali ya gari iliyotokea Mlandizi, mkoa wa Pwani, akiwa safarini kuelekea Morogoro kikazi. Kifo chake kimeacha pengo na huzuni kubwa kwa familia, Chuo Kikuu Mzumbe, jamii na taifa kwa ujumla. Kulingana na taratibu zilizopo Chuo Kikuu Mzumbe, chuo kimegharamia shughuli za mazishi zikiwemo gharama za kuhifadhi na kuandaa mwili wa marehemu, huduma ya chakula, maturubai na viti pamoja na usafiri. Chuo Kikuu Mzumbe. Pia Profesa Ngowi ameacha wanafunzi wengi aliowafundisha toka mwaka ambao ameanza kufundisha mpaka umauti wake umemkuta. Na kwa taarifa tu, yule ambaye anasoma risala hii pia ni mwanafunzi wa Profesa Prosper Ngowi, alimfundisha mnamo mwaka 2002, miaka 20 iliyopita. Chuo Kikuu Mzumbe kimepokea kwa masikitiko makubwa msiba wa Profesa Honest Prosper Ngowi na kinatoa pole nyingi kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki wote. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Hakika sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Asante.